Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Umeme umekuwa ukiwasaidia watu wengi. Ni 90% hivi ya watu ambao wamekuwa wakitegemea umeme. Sasa shughuli mbalimbali ikiwemo shule, ofisi za serikali zitakosa umeme kwa saa 48. Taarifa hii imeweza kuthibitishwa na rais. Moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuwashtua watu wengi sana na ni moja kati ya kitu ambacho kinawashangaza watu na wataishije. Na taarifa hizi za kukosa umeme ni moja kati ya taarifa ambazo zinahusishwa na vyama vya upinzani, na huu ni kama ugomvi ambao tunasema unatokea ili kuweza kubadilisha na kufanya mapinduzi. Ni moja kati ya taarifa ambayo imeweza kuwashtua watu wengi kuhusiana na ishu nzima ya nchi kukosa umeme. Kiukweli watu wamekuwa kwenye taharuki kubwa, na taarifa ambazo zimetufikia ni taarifa kubwa sana kuhusiana na swala hili la kukosa umeme. Kiukweli mwaka 2019 kumekuwa na matukio makubwa ambayo yakitokea mara kwa mara, na sasa tukio hili lingine limeweza kutokea. Kama unakumbuka, mapema tu tumeweza kutoka kueleza kuhusiana na tukio la ndege ya Ethiopia Airlines kuweza kuanguka, na sasa tukio lingine la nchi kukosa umeme kwa saa 48 na lenyewe limeweza kupatikana. Kiukweli mwaka 2019 umekuwa ni mwaka wa maajabu sana, na watu wengi wamekuwa wakikutana na matatizo tofauti tofauti. Nchini Tanzania pia tumetoka kuwapoteza watu maarufu, watu ambao ni wachapakazi, Ruge Mutahaba pamoja na Ephraim Kibonde, moja kati ya taarifa ambazo zilitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sasa nchini Venezuela tumeweza kupokea taarifa ambazo zinasema kwamba kuanzia Machi 11, 2019 umeme ulianza kukosekana. Rais wa Venezuela ameweza kuishtumu Marekani na kusema kwamba wao ndio chanzo cha kusababisha waweze kukosa umeme mpaka sasa hivi. Na taarifa ambazo tumeweza kuzipata kwa viongozi wa upinzani wamesema kwamba mpaka sasa inakaribia siku ya 5, na baadhi ya maeneo muhimu yamekuwa yakikosa umeme, na imekadiriwa takriban watu 17 wameweza kupoteza maisha kwa kushindwa kufanyiwa upasuaji. Kama tunavyofahamu, umeme umechukua nafasi kubwa sana katika maisha ya binadamu. Na watu takribani 17 wameweza kupoteza maisha yao, na inaelezwa kuwa hitilafu kubwa imeweza kutokea katika mitambo mikuu ya kuzalisha umeme katika mji mkuu wa Venezuela, Caracas. Hiyo imeweza kusababisha kukosekana kwa umeme katika eneo kubwa la nchi. Na pia Rais Maduro ameweza kusema kwamba na kusisitiza kuwa umeme utarejea taratibu sana katika maeneo ya Caracas na kwingine huko, ikiweza kuwa wazi kuhusiana na ishu nzima ya umeme, basi wataweza kurudisha pia, lakini itachukua muda sana. Na ishu kubwa hii imekuwa ni ya kisiasa kwa sababu upinzani wanataka kumuondoa madarakani. Sasa wanashirikiana na nchi za Marekani na Ulaya ili kuweza kumtoa rais wa Venezuela. Ni moja kati ya taarifa ambayo imegonga sana vichwa vya habari na imeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama PlantaMedia tumeona tukusogezee taarifa hii hapa kubwa sana ambayo kiukweli haupaswi kuikosa. Unaweza ukaungana na sisi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu karibu zaidi na kupata taarifa kuhusiana na issue nzima ambayo imeweza kutokea nchini Venezuela. Kukosa umeme kiukweli ni tatizo kubwa. Ikiwa nchi ya Tanzania itaweza kukosa umeme, je, tutakuwa katika hali gani? Kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho tunakitegemea sana sana sana. Ni PlantaMedia, Facebook, Instagram na Twitter, unaweza ukatupata.
Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.